Naam, kama katika madirisha yote matatu, yani batch 1, batch 2 na batch 3, kama umekosa mkopo au mkopo uliopewa ni kidogo, bodi ya mikopo katika taarifa yao walioitoa mpya wanazungumzia kipengele hicho ya kuwa kufunguliwa kwa dirisha la rufaa baada ya kutangazwa kwa awamu tatu. Hivi sasa HESLB inakamilisha maandalizi ya kufungua dirisha la rufaa ambalo litakuwa wazi kuanzia Jumatano ya Novemba 8, 2023 ili kuwapa fursa waombaji wa mkopo kuwasilisha maombi ya kuongezewa au kupangiwa mkopo kwa wanafunzi ambao hawajapangiwa katika awamu tatu zilizotangazwa. Hivyo basi wewe kama mkopo uliopewa ni mdogo unahitaji kuongezewa, hilo dirisha litafunguliwa kutokea Novemba 8. Wanasema kwa appeal, unakata rufaa kwa kiasi ambacho ulichopewa kama sio sahihi au unaona hakitoshei, utakata rufaa na utaambatanisha vielelezo kwamba unahitaji kuongezewa kwa sababu husika. Hivyo basi, au pia kama haujapata, serikali imesema kwamba itaongeza, kwa sababu wanakwambia serikali imetenga shilingi bilioni 731 kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza kwa mwaka 2023/24 kwa ajili ya wanafunzi 220,376. Kati yao wanafunzi 75,000 wanatarajiwa kuwa ni wanufaika wa mwaka wa kwanza baada ya kukamilishwa kwa uchambuzi wa maombi ya rufaa yatakayowasilishwa. Hivyo basi unaona bado kuna wanafunzi bado wanahitajika. Kwa kama hujapata katika bachi zote tatu, unaweza ukakata rufaa ukaomba tena. Unaweza ukaomba tena kama una sababu za msingi. Unarudia tena kuomba. Hivyo basi ni hayo katika bodi ya mikopo.